واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. اشهد انه بلغ الرسالة وادى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى اتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها الا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا ارحم الراحمين. اما بعد، اخوه الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، اوصيكم واياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, jaa fi sahihi at-targhib wat-tarhib, imekuja katika kitabu cha Sahihu at-Targhib wat-Tarhib ukurasa 2560 kutokana na hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, anatuambia ya kuwa anna rajulan qala li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, moja ya masiku mtu mmoja alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na akamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, inna fulanatan, hakika mwanamke fulani amefariki leo, yudhkaru min kathrati salatiha, alikuwa ni mwingi sana wa kusali, Wa sadaqatiha, alikuwa mwingi sana wa kutoa sadaka. Wa siyamiha, na alikuwa mwingi sana wa kufunga funga mbalimbali za sunna. Ghaira annaha, pamoja na mazuri yote hayo, pamoja na mazuri yote hayo ya kuswali sana swala za faradhi na za sunna usiku na mchana, pamoja na uwingi wake wa kutoa sadaka, alikuwa akitengeneza mikate mbalimbali kwa mikono yake mpaka mikono ikawa ina alama ya sugu, na anakwenda kutoa sadaka juu ya kile alichokitengeneza kupitia katika mikono yake. Lakini pia pamoja na uwingi wake wa kufunga funga za sunna, Jumatatu na Alhamis, ayyamul bid, siyamu Daud. Lakini mama huyu alikuwa na kasoro kubwa moja, ghaira annaha, lakini mama huyu kanat tuudhi jiranaha bilisaniha, alikuwa akikera sana majirani zake, alikuwa akiudhi sana majirani zake kwa ulimi wake, licha ya ucha Mungu wake, licha ya juhudi zake katika dini na ibada kwa ujumla, lakini majirani zake hawakusalimika na kero za ulimi wake. Famadha hadatha wa madha jara, kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Wa madha qala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, na kipi alichokisema Mtume Muhammad mteule wa Allah sallallahu alayhi wasallam? Akasema hiya finnar, huyu mama tayari ni mtu wa motoni. Subhanallah, mcha Mungu katika wacha Mungu, chapa ibada kweli kweli, mwingi wa kuswali sala zote, siyo sala ya faradhi tu, mpaka sala za sunna za mchana na usiku, visimamo vya usiku, sadaka mbalimbali alikuwa akitoa, mwingi sana wa kufunga. Leo unatuambia ni mtu wa motoni ya Rasulullah? Akasema naam, ni mtu wa motoni. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwaudhi majirani zake kwa ulimi wake. Walidhalika, katika hadithi iliyo sahihi imethibiti, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, almuslim, muislamu wa kweli kabisa, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika na maudhi ya ulimi wake na mkono wake. Ikiwa Waislamu wenzako hawatosalimika na maudhi ya ulimi wako na mikono yako, hakika wewe sio Muislamu wa kweli. Thumma qalu lahu, kisha wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa inna fulanatan, na mwanamke fulani mwingine sasa naye kaja kufariki masiku machache. Kaja kufariki mwanamke mwingine baada ya mwanamke huyu. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, wa inna fulanatan, na mwanamke fulani aliyefariki leo naye yudhkaru min qillati siyamiha, anatajwa kuwa ni mchache wa kufunga funga za sunna, wa sadaqatiha, na ni mchache wa kutoa sana sadaka, wa salatiha, akisha swali swala za faradhi za sunna alikuwa ni mchache wa kuswali swala za sunna, Walakinaha la tuudhi jiranaha bilisaniha, lakini alikuwa na kubwa moja, alikuwa ana tabia njema, alikuwa na akhlaqi njema, alikuwa haudhi na hakeri majirani zake kwa ulimi wake. Famadha qala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, kipi alichokisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na huyu mwanamke wa pili? Akasema hiya fil janna, huyu ni mtu wa peponi. Subhanallah, subhanallah. Yule wa kwanza licha kuwa ni mwingi wa kufanya ibada, mwingi wa kusali sala za faradhi na za sunna, na ni mwingi wa kufunga funga mbalimbali za sunna, na ni mwingi wa kutoa sadaka mpaka kupitia katika nguvu za mikono yake. Lakini Mtume Muhammad kambashiria moto, kasema ni mtu wa motoni na anakwenda motoni, sababu alikuwa akiudhi na akikera majirani zake kwa ulimi wake. Subhanallah. Lakini wa pili, licha ya kuwa ni mchache wa kuswali swala za sunna, licha ya kuwa ni mchache wa kufunga funga za sunna, licha ya kuwa ni mchache wa kutoa sadaka, lakini alikuwa ana akhlaqi njema, tabia njema. Majirani zake hawajawahi kumshitaki kutokana na kero za ulimi wake. Mtume Muhammad anasema huyu ni mtu wa peponi. Ikhwata alislami wal iman, hadithi hii pia kaitazame katika kitabu cha Imamu al-Bukhari al-Mufrad ukurasa 119. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, kabla ya kuingia ndani ya anwani mpya ya khutba yangu, nataka sasa niwaelezee baada ya yule mwanamke aliyekuwa usiku akisoma mashairi, akiimba mashairi usiku wa manane, akisema jama, usiku wa leo umekuwa mrefu na kiza kimekuwa kubwa na totoro. Usiku wa leo umenikosesha usingizi kwa sababu sina mpenzi wa kucheza naye kitandani, akimkusudia mume wake. Na akaapa akasema, ninaapa kwa jina la Allah, lau asingelikuwa Allah ambaye hapana mola apasaye kuabudiwa zaidi yake, basi kitanda chake kingetikisika pembe zote nne. Chumbani kungelikuwa na heka heka, chumbani kungelikuwa na mechi nzito kabisa, kwa sababu angemwingiza mwanaume sharobaro amkidhie haja zake. Ameshikwa na matamanio kwa sababu mume wake amesafiri, huu ni mwezi wa nne. Na akasema, wallahi asingelikuwa Mola wangu mlezi na nisingelikuwa nina haya, ningemwingiza kidume leo kitanda kicheze cheze kweli kweli. Lakini akasema pia, ninamheshimu mno mume wangu, siko tayari kitanda chake, tandiko lake apande mwanaume mwingine. Sayyiduna Umar aliposikia malalamiko hayo, kipi kilichotokea? Sayyiduna Umar radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah aliposikia manunguniko, malalamiko ya mama wa Kiislam akionyesha yuko taabani, yuko hoi kabisa, matamanio yanamzonga na mume wake yuko mbali naye, kipi sasa alichokifanya? Farajaa Umaru ila ibnatihi, farajaa Umaru ila ibnatihi Hafsa radhiyallahu anha.
Umar akaenda kwa binti yake Mama Hafsa, mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, mwanangu Hafsa, hakuna haya katika Uislamu. Niambie ya kuwa mwanamke anaweza kuvumilia muda gani? Anaweza kukaa mbali na mume wake muda gani? Hafsa kwa aibu na haya ya hali ya juu akasema miezi 4 mpaka 6. Tukikaa mbali na waume zetu hali zetu zinakuwa ngumu sana. Ndipo Sayyiduna Umar akaandika barua kwa kamanda wa jeshi lake akimwambia, komando fulani, mpiganaji fulani, sahaba fulani, ninamtaka haraka arudi hapa Madina. Kamanda wa jeshi anasoma barua ya Umar, anamwambia fulani, Amirul Mu'minin anakuagiza haraka, anakuhitaji Madina, makao makuu ya Uislamu na Waislamu. Kijana akashangaa sana, leo mimi naitwa na Umar, kuna nini? Anafika Madina, Umar anamwambia, japokuwa umekwenda kufanya kazi kubwa, lakini mke wako ana hali mbaya, anahitaji haki zake. Anamrejesha kwa mkewe, anampa ofa fulani ya kukaa na mke wake. Alipofanya hivyo, kisha ofa zilipokwisha, akamwambia rudi kule sasa katika vita vya jihad. Na ndipo Umar akaweka sheria marufuku mwanaume kukaa mbali na mke wake takriban kati ya miezi 4 au 6. Salamu hizi ziende kwa wale ambao walipooa watu wake zao wakakaa nao wiki nzima. Sasa ni mwaka wa 3, mume yuko Ulaya na mwanamke yuko Tanzania. Hizi salamu ziwaendee, na kwamba mnaweza mkaingia makosani ikiwa wake zenu miili yao yahitaji chakula cha mwili, tendo halali la ndoa, alafu mume wake yuko mbali naye. Mtawasababishia Iblis kuwashawishi na kuwapotosha, isipokuwa wachache ambao Allah atawarahamu. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kukamilisha kisa hichi, kwa sababu Ijumaa iliyopita sikujaliwa kukamilisha kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri, sasa nikwambie tu kwa uchache kabisa anwani ya khutba yetu ya leo. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinasema almaskanu walmarkabu min saadati dunya, kuwa na nyumba tena yenye nafasi na kuwa na kipando tena kizuri, shekhe, ni katika furaha ya dunia. Haya si maneno yangu, haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika sahihu ya Ibn Hibban hadithi nambari 4032, na katika Musnad ya al-Imamu Ahmad hadithi nambari 1448, hadithi ya Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, ya kwamba anatuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema, arba'un min as-saada, mambo manne ni katika furaha ya dunia. Atakayepewa mambo manne huyo amepewa katika furaha ya dunia. Jambo la kwanza kabisa, almar'atu saliha, kumpata mke mwema. Jambo la pili, waljaru salih, kumpata jirani mwema. Jambo la tatu, walmaskanu lwasi', makazi yenye wasaa, nyumba yenye nafasi kubwa. Jambo la nne, walmarkabu lhani, kupata kipando kilichokuwa kizuri. Kisha mtume wetu Muhammad, mswalieni Mtume Muhammad. Kisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa msisitizo wa hali ya juu akageuza shilingi upande wa pili akasema, wa arba'un minashaqawa, na mambo manne ni katika tabu na shida ya dunia. Almar'atu su, kumpata mke muovu, hata awe mzuri kiasi gani shekhe, awe bomba kweli kweli, macho kama hurul ain, muda wa kuwa ni muovu, si mcha Mungu, si mfanya ibada, hamtii Allah na mtume wake, hamtii mume wake, hakika wewe umekosa sehemu ya furaha ya dunia. Na mambo manne ni katika tabu na shida na kukosa furaha ya dunia. Jambo la kwanza, almar'atu su, mwanamke muovu. Jambo la pili, aljaru su, kumpata jirani muovu. Jambo la tatu, walmaskanu dayiq, kupata nyumba yenye dhiki, nyumba yenye eneo dogo. Jambo la nne, walmarkabu su, kupata kipando kibaya. Kwa lugha ya sasa, ukiwa na gari kimeo, shekhe, umekosa moja ya furaha ya dunia. Maana kila siku kazi yako ni gereji, kwa taarifa yako. Na haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuwa darweshi kama wanavyodhani baadhi ya watu, hata baadhi ya Waislamu. Na inawezekana tukawa wengi tunadhani ya kuwa hatutakiwi kuishi duniani maisha mazuri, hatutakiwi kutafuta maisha mazuri, hatutakiwi kutafuta pesa. La wallah, Uislamu umeweka utaratibu, Uislamu umeweka polisi ya kutafuta pesa na utajiri. Allah anasema wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Allah amehalalisha biashara, lakini alichokiharamisha ni riba tu. Aliyekwambia wewe bakia kwa omba omba usifungue biashara ni nani? Uislamu ni dini ya kufanya biashara, kwa taarifa yako. Wala Uislamu hauna kisokoro kwinyo na biashara, wala wafanya biashara, wala utajiri na matajiri kwa ujumla. Sayyiduna Abu Bakar alikuwa multi-billionaire, Uthman ibn Affan alikuwa ni zilionea. Mke wa kwanza wa Mtume Muhammad, Bibi Khadija, alikuwa mama tajiri mkubwa kabisa. Uislamu unakwambia tu akhera lazima uulizwe mali yako ulichuma chuma vipi na ukautoa toa vipi. Habari za kusema bwana mimi chumba kimoja kinanitosha, au ukikosa bwana dunia hiyo. Ukiona mtu ana nyumba nzuri, tazama habari za kidunia. Aliyekwambia hizi ni za kidunia nani? Mimi inshallah bwana Allah atanipa akhera. Mbona wakata tamaa mapema shekhe? Sikiza Allah anasemaje? Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana, na miongoni mwao wako wanaosema Mola wetu mlezi tupe katika dunia mema, wa fil akhirati hasana, na katika akhera pia tupe mema, wa qina adhaban nar, na tuepushe na adhabu ya moto. Ndugu yangu Muislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anajua umuhimu wa maisha, na hadithi hii ni hadithi tosha kabisa ya kutufahamisha ya kuwa si dhambi wewe kuwa na mke mwema tena mzuri, Mwenye sifa zote, hata kama mpunga anao sio tatizo, muhimu awe na dini. Kama hana dini, shekhe atakupelekesha na mpunga wake. Habari ndio hiyo. Lakini pia si dhambi Muislamu kuwa na nyumba, wala si dhambi Muislamu kuwa na kipando. Kimwona mtu kaona gari ya kifahari imepita, watu wa dunia hao, kana kwamba vile ni kosa mtu kuwa na kipando, ni kutojua falsafa ya Uislamu kwa ujumla. Uislamu ni dini ambayo imetufahamisha mambo ya dunia na akhera, na ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama suala la dunia kawaachia masahaba open, akawaambia antum a'lamu bi umuri dunyakum, nyinyi mnajua zaidi mambo yenu ya dunia. Sasa njoo msikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anapokwambia mambo manne ni katika furaha ya dunia. Jambo la kwanza akasema kuwa na mke mwema. Jambo la pili kuwa na jirani mwema. Jambo la tatu anasema kuwa na nyumba yenye wasaa. Naam, inna min ni'ami llahi ta'ala alaina hiya ni'matu albuyuti walmasakin. Miongoni mwa neema za Allah juu yetu sisi ni pale alipotujalia tukawa tuna nyumba zetu na makazi yetu. Msikize Allah katika suratu Nahli, msikilize Allah katika suratu Nahli anavyosema. Kaangalia Nahli aya nambari 80. Msikize Allah anasemaje. Allah anasema wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, na Allah amekujalieni nyinyi kuwa na utulivu katika majumba yenu. Allahu akbar! Kuwa na kwako shekhe ni utulivu wa hali ya juu. Kwako ni kwako, hata kama utakunywa uji na chumvi, madama uko kwako shekhe umesitirika. Na Allah anathibitisha katika suratu Nahli aya nambari 80 ya kuwa ukiwa na kwako utakuwa una utulivu wa nafsi na raha ya nafsi na amani ya kutosha. Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, na Allah amekujalieni katika majumba yenu kuwa na utulivu na raha ya nafsi. Na ndio maana ndugu yangu, fanya research hapa mjini. Na ndio maana ndugu yangu, fanya research hapa mjini, pana baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba, lakini hakuna baba mwenye gari wala mama mwenye gari. Hii ni dalili tosha ya kuwa Allah akikupa nyumba mshukuru sana, hakika amekusitiri na amekupa utulivu na amani ya kutosha katika nafsi yako. Na salamu hizi ziende kwa wale ambao wana nyumba moja, kisha akiona wenzake wana 2, 3, 10, roho inauma. Mimi nimemkosea nini Allah? Kajumba kamoja tu, tena kamoja anakadogesha. Usipomshukuru Allah kwa machache, huwezi hata kumshukuru kwa mengi atakayokupa. Kuna wengine wanalala Kariakoo na maboksi tena mbele ya mafremu ya watu. Usije ukasema kumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema miongoni mwa furaha ya dunia kuwa na nyumba yenye wasaa. Kwangu ni kuduchu sana. Pia mshukuru Allah kwa kiduchu hicho. Ukimshukuru kwa kiduchu hicho atakupa kikubwa zaidi. Ndugu zangu Waislamu, Katika kuonyesha ya kuwa Uislamu unajua umuhimu wa kuishi, na sehemu ya maisha ni kuwa na nyumba. Sikiliza mwana wa chuoni anatuambia, lamma faragha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min binai masjidih, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipomaliza kujenga msikiti wake Madina, alipohama kutoka Makka akaenda Madina, jengo la kwanza aliloanza kulijenga ni msikiti. Alipomaliza tu kujenga msikiti, bana bijanibihi ghurfataini min muakharati masjidihi min qibali almashriq wa kanat alqiblatu yawmaidhin ila baiti almaqdis. Alipomaliza kujenga ule msikiti wake wa Madina, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akajenga nyumba yenye vyumba viwili nyuma ya msikiti wake, kwa sababu kibla wakati huo ilikuwa ni upande wa Baitul Maqdis Palestine. Kibla ilipobadilika, utaona chumba cha Aisha na mwenzake Sauda automatically vimebadilika, vinaonekana kama viko upande wa kibla, kibla hii ya Makka. Kwa nini amejenga nyumba yenye vyumba viwili? Wakati huo alikuwa na wake wawili. Alipofariki Bibi Khadija, mwanamke wa kwanza Bwana Mtume kumuoa ni Bibi Sauda, kisha akamuoa Bibi Aisha. Ibn al-Jawzi anasema kullama ahdatha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ahlan tahawwala lahu harithatu an manzilihi, kila anapoongeza mke Mtume Muhammad alikuwa akizungumza na sahaba za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa dafa'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lahu thamanaha kullaha. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuwa chadezo, hakuwa mwenye kupenda dezo wala cha bure. Anamwambia Al-Haritha, nimeongeza mke, eneo langu halinitoshi, niongezee eneo. Mpaka eneo lote la Haritha likawa la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kwa kuwa alipendelea nyumba zake ziwe karibu na msikiti wake, akachukua eneo lote la Haritha na akamrejeshea gharama zake, akawa ana eneo kubwa na kila mke amemjengea chumba chake katika eneo hilo. Hakuwa garasa, hakuwa darweshi. Na ndio maana alipomaliza kujenga nyumba yake, na ndio maana alipomaliza kujenga msikiti wake, kitu cha kwanza ameanza kujenga nyumba zake. Naam. Na ukiwa na nyumba mashaallah karibu na msikiti, raha ni kubwa sana. Ichukue hii kwa Mtume Muhammad, ichukue hii kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nyumba zake zote zilikuwa karibu na msikiti wake wa Madina, tena nyuma ya msikiti, na wakati mwingine nyumba na msikiti vimeshikana kwa namna moja ama nyingine, kuonyesha ya kuwa nyumba ni miongoni mwa neema. Sahaba Uqbatu ibn Amir yasalu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, man najatu? Sahaba Uqba ibn Amir siku moja alimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ewe Mtume Muhammad, man najatu, ni nini uokovu? Uokovu ni nini? Wakati gani mtu atakuwa ameokoka na amepona salama salmin? Kipi alichokisema Mtume Muhammad? Kipi alichokijibu Mtume Muhammad? Ukipewa yapi wewe unaonekana umepona, umeokoka, uko vizuri kabisa. Kipi sasa alichokisema? Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri na yapi aliyoyajibu Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين، وأن يجعلنا من المخلصين، وأن يجملنا دائما وأبدا بالصحة والعافية، إنه ولي ذلك والقادر عليه. قولوا آمين. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu. Namwomba Allah sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, atuongezee ilmu yenye manufaa, atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye ni mweza juu ya kila kitu. Saala Uqbatu ibn Amir an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Sahaba Uqba ibn Amir alimuuliza siku moja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, man najatu, uokovu ni nini? Atakayepewa nini huyo ameokoka na amepata kuishi duniani salama salmin. Famadha qala an-nabiy, kipi alichokisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Fadhakara sallallahu alayhi wasallam thalathata ashya, ametaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mambo matatu, ya kwamba atakayepewa matatu huyo duniani amepona na ameokoka. Faqal, akasema, amsik alaika lisanaka, ukitaka kupona duniani, ukitaka kuokoka duniani, ukitaka kuishi salama salmin duniani, shika ulimi wako, usije ukamudhi mtu kwa ulimi wako, ukamtukana mtu kwa ulimi wako, ukamsengenya mtu, ukaporomosha heshima ya mtu, ukampaka mtu madoa. Hakika ulimi ni kitu cha kwanza kitakachowapeleka watu motoni. Amsik alaika lisanak, shika kwanza ulimi wako, la kwanza hilo. Wal yasauka baituk, na nyumba yako iwe inakutosha. Tosheka na maisha yako na nyumba yako, acha kufuatilia ya watu. Tatu, wabki ala khati'atika, na ukilia lia sana juu ya makosa yako. Ukishika ulimi wako ukawabize na nyumba yako ya watu hayakuhusu, na ukawa unalia juu ya makosa yako na mapungufu yako, wewe umepona na kuokoka duniani. Hayo kayasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Tirmidhi katika jamii yake juzuu ya 4 ukurasa 605, na katazame katika As-Sahiha ukurasa 888. Waislam, hadithi hii pia yatuonyesha ukijaliwa nyumba ukawa uko bize na nyumba yako na mambo yako, haushughuliki na ya watu, umeshika ulimi wako, uko bize na nyumba yako, uko bize na madhambi yako na makosa yako, na ukalia juu ya makosa yako, wewe utapona hapa duniani na utapona hadi akhera.
Kipengele hichi naomba nikifunge kwa hadithi hii moja tu katika Jamiu Tirmidhi, vile vile hadithi nambari 3500, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, anatusimulia, anatuhadithia ya kuwa siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, usiku mmoja, daa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi lailatin faqal, tulimsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam usiku mmoja akimuomba Allah dua nzito, mambo matatu. Angalia Mtume Muhammad, mambo matatu aliyoyaomba usiku mmoja, dua iliyowashangaza masahaba. Akasema, Allahumma ighfir li dhanbi, ewe Allah nisameh madhambi yangu. Huyu ni mtukufu wa watakatifu Mtume Muhammad, anamuomba Allah juu ya makosa yake madogo madogo. Mimi na wewe tuna mazito, hatujawahi kufikiria hata siku moja kurudi kwa Allah na kumwomba Allah msamaha. Kwa taarifa yako, hata ukifanya mazito makubwa kiasi gani, wallahi ukisema unarudi kwa Allah, Allah atakupokea kwa mikono miwili. Katika Suratu Zumar anasema inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Allah husameh madhambi yote yote. Rafiki yako akikwambia mwana, madhambi yako mazito mwana, Sasa godi mwenyewe ukimwona au ukimfuata msikitini anataka kutoa mbaru, wewe sio wakutubia mwanangu, tumefanya mazito, mimi na wewe tunajuana wenyewe mwanangu. Mwambie wewe ni mwana wa shetani, sio mwanangu mimi. Qur'ani inasema Allah anasameh madhambi yote. Kwa nini unanivunja moyo, unaniambia mimi Allah hawezi kunisamehe? Kwa kitu cha kwanza Mtume Muhammad anasema Allahumma ighfir li dhanbi, ewe Allah nisamehe madhambi yangu. Kitu cha pili, wawassi' li fi dari, wawassi' li fi dari, Allah nakuomba unipanulie nyumba yangu, nipe wasaa, nafasi nzuri katika nyumba yangu. Kitu cha tatu, wabarik li fi ma razaqtani, na unibarikie juu ya kile ulichoniruzuku. Hii pia ni dalili nyingine inayoonyesha ya kuwa umuhimu wa nyumba. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, licha ya kuwa Allah alimruzuku nyumba zake na wake zake wote walikuwa wanaishi kila mmoja katika chumba chake, basi pia alikuwa akimwomba Allah daiman wa abadan ampanulie nyumba yake. Waislamu, nataka nihitimishe khutba yangu kwa jambo la nne. Mtume wetu anasema mambo manne ni katika furaha ya dunia. Jambo la kwanza, kumpata mke mwema. Jambo la pili, kumpata jirani mwema. Jambo la tatu, kupata nyumba yenye wasaa, yenye nafasi. Jambo la nne, kupata kipando kilichokuwa kizuri. Nataka hii nihitimishe khutba yangu. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumbia vipando mbalimbali hapa duniani na kuonyesha kwamba Uislamu unakwenda sambamba na wakati, na hata Uislamu wakati mwingine umeutangulia wakati. Mengi yatakayotokea mbele ya macho yetu Uislamu tayari umekwisha yazungumzia. Katika Suratu Nahli aya nambari 8, Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha kuwa ametuumbia vipando mbalimbali, kisha vipando vyetu vya kisasa hivi, magari, matreni, mandege, yote kayataja Allah ndani ya Qur'ani tukufu. Sikiza Allah anasemaje? Allah anasema walkhayla walbighala walhamira litarkabuha wazina والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة. Allah anasema Walkhaila, na farasi, walbighala, na nyumbu, walhamira, na punda, litarkabuha, vyote hivyo amewaumbia ili mupate kupanda, ili yapate kuwa vipando vyenu wazina, lakini pia yapate kuwa ni pambo kwenu nyinyi. Ya Rab, ina maana vipando vyetu sisi ni farasi, nyumbu na punda tu. Akasema wayakhluqu ma la ta'lamun, na ataviumba vingine musivyovijua. Hata mtoto wa nasari anajua nini maana yake. Wayakhluqu ma la ta'lamun, hakuishia kwenye farasi tu, wala nyumbu tu, wala punda tu, wala ngamia tu, vipando vya zamani, bali kasema wayakhluqu ma la ta'lamun, na ataviumba musivyovijua. Ni magari, ni matreni na ni mandege na kila usafiri mpya utakaokuja duniani, katika aya hii vyote vinaingia bila ya wasiwasi wowote. Mtume wetu Muhammad katika kututhibitishia ya kuwa yeye sio darweshi na hayuko nyuma na maisha bora, na ndio maana akatwambia atakayepewa mambo manne huyo kapewa furaha ya dunia: mke mwema, jirani mwema, nyumba yenye wasaa, kipando. Kasema kizuri, hakusema ili mradi kipando tu. Alulama wakati wanatafsiri almarkabu lhani, kipando kizuri, wakasema wasifu wa kipando kizuri huwa almarkabu sahal, ni kipando chepesi, alladhi tasilu bihi ila almakani alladhi turiduhu bisuhulatin wa yusrin, ni kipando ambacho kinaweza kukufikisha popote unapotaka kwa uwepesi wa hali ya juu bila ya tabu wala mashaka. Katika Faidul Qadir juzu ya 3 kurasa 399 imekuja almarkabu lhani, kipando kizuri, maana yake addabatu sari'atu sayr, kipando chenye kukimbia, chenye spidi. Hivi ndivyo walivyotafsiri wanawachuoni wetu wa zama hizi. Nini maana yake? Maana yake kwa dunia ya sasa, ukiwa na gari nzuri yenye spidi nzuri, wewe umepata kipando kizuri. Na ukipata gari kimeo, miss kila siku, gereji kila siku, shekhe, hii ni stresi, na bado hujapata kipando almarkabul hani kama alivyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislam, nataka nihitimishe khutba yangu nikwambieni, kwa kuwa nimekwisha kukupeni ushahidi kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam mara baada ya kumaliza kujenga msikiti wake wa Madina, ameanza kujenga nyumba zake. Alianza na nyumba mbili ya Aisha na Sauda, na kila akiongeza mke alikuwa akimwomba sahaba Haritha amuuzie eneo lake ili aweke tena chumba kingine kwa ajili ya mke mpya atakayekuja. Je, alikuwa na vipando? Hana vipando? Njoo sasa usikilize akhbari hizo wanavyotuelezea wanawachuoni watukufu kabisa wa Kiislamu. Wanawachuoni watukufu wa Kiislamu wanatuambia ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ana vipando vingi sana, tena venye rangi tofauti tofauti. Ikhtalafa ulamauna alajillau fi adadi marakibi nabii sallallahu alayhi wasallam, walichoikhtilafiana idadi kamili ya vipando vyake vilikuwa vingapi? Al-Imam Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Zadul Maad juzuu ya kwanza ukurasa 128 Yeye ametutajia vipando ambavyo wanawachuoni wamewafikiana kuwa hivi kweli vilikuwa ni vipando vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipando cha kwanza kabisa alikuwa na kipando cha ngamia. Ngamia wake alikuwa akiitwa Al-Qaswa. Allah, Al-Qaswa huyu ndiye Mtume alimsafiria wakati anahama kutoka Makka kwenda Madina. Siku ya hijra anakwenda kwa Abu Bakar, jua la utosini, anamwambia suhbatu ya Aba Bakr, nimeagizwa unifuate unisindikize, nimepewa amri ya kuhama Makka. Abu Bakar akasema, nilijua hilo litatokea, niliandaa vipando viwili kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Mtume akasema, sitochukua bure, nitakurejeshea pesa zako. Kwa hiyo kipando hichi cha ngamia alikinunua kutoka kwa Abu Bakar As-Siddiq. Ngamia wake wa kwanza Al-Qaswa amemnunua kutoka kwa Abu Bakar As-Siddiq, na ndio ngamia aliyehama naye, na ndio ngamia aliyekuwa akiongozwa na wahyi. Akifika pale Madina, masahaba wanataka kumshika, akasema da'uha fa innaha ma'mura, mwacheni huyu amepewa amri, pale atakaponitua ndipo nijenge msikiti wangu. Amekwenda mguu mosi mguu pili mpaka akatua pale palipojengwa msikiti wa Quba. Huyu anaitwa Al-Qaswa, mpaka ana jina Sheikh, ana jina, anaitwa Al-Qaswa. Huyu ni kipando cha kwanza cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia alimchukua huyu huyu ngamia Al-Qaswa katika vita vya Hudaibia, katika Fathu Makka, vita vya Fathu Makka, na hata Hajjatul Wadaa, hija ya kuaga, alisimama juu yake akawaaga Waislam na akatoa khutba ya kimataifa ambayo mpaka leo ipo katika vitabu mbalimbali. Anaitwa Al-Qaswa. Kipando chake cha pili pia alikuwa anangamia amemwita Al-Adba. Al-Adba, huyu bwana alikuwa ana sifa ya mbio, hajapatapo kupitwa katika maisha yake. Mpaka kuna bedui alikuwa anaishi maporini, aliposikia Muhammad ana chuma standard, ana chombo, ana kipando, amekiita Al-Adba, ngamia huyu hapitwi na yoyote. Bedui alikuwa ana ngamia na kwenda kwa kasi zaidi, kamleta pale kushindana na ngamia wa Mtume Muhammad. Mashindano yakaanza kati ya ngamia wa Mtume Muhammad Al-Adba na ngamia wa Bedui. Kwa bahati mbaya ngamia wa Bedui akashinda. Masahaba wote wakapata dhiki na tafash na stress. Mtume akacheka akasema, hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kinachodumu kwa kasi yake wala nguvu yake. Kwa hiyo huyu ni kipando cha pili, anaitwa Al-Adba, ambaye alikuwa na sifa ya kutopitwa na ngamia yoyote, na kwa mara ya kwanza na mara moja tu alipitwa na ngamia wa Bedui. Chombo cha tatu cha Mtume Muhammad kilikuwa kinaitwa Al-Jad'a, na pia kilikuwa ni ngamia. Je, alikuwa na ngamia watupu? La. Njoo sasa usikilize, alikuwa ana nyumbu. Nyumbu huyu kipando cha Mtume Muhammad alikiita Ashahba, na kilikuwa ni chombo cheupe, nyumbu mweupe, anavutia kweli kweli. Lakini kipando kingine cha Mtume Muhammad alikuwa ana farasi amemuita kwa jina la Ufair. Ufair, Ufairu, ngamia mwekundu. Shekhe, hapa tunapata ushahidi, nyumbu mweupe, punda mwekundu, alikuwa ni punda mwekundu. Ufair ni punda mwekundu shekhe, mpaka rangi tofauti. Je, alikuwa ana hawa tu? Hapana, alikuwa na nyumbu mmoja mtata sana, Alipewa jina Duldul au Daldal. Majina hayo ya vipando vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia alikuwa na nyumbu mwingine amemuita Fidda. Lakini pia alikuwa na farasi mmoja amemuita Al-Luhaif. Yani hapa kwa uchache nimekusomea vipando kama vinane vya Mtume Muhammad, na alikuwa akivibadilisha, akienda huku anamchukua huyu na huku anamchukua huyu, wala haikuwa dhambi akasema nabaki na kamoja tu. Alikubali vyote, vingi alipewa zawadi na vingine amevinunua kwa pesa zake yeye mwenyewe. Mwisho kabisa, ndugu zangu Waislam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala alimletea usafiri wa kimataifa. Wallahi hakuna rais hata mmoja duniani ambaye aliwahi kumpanda usafiri huu wa kimataifa. Waislamu wote mnamjua, anaitwa Al-Buraq. Ndege hawa tunaopanda hawa Emirates, sio Ethiopia, sio Air Tanzania, hawa wanaishiaga tu, wanakata mawingu, kisha tunajikuta tukiangalia chini ardhi hatuoni, ni mawingu, na juu ni mbingu, hatujui tuko wapi. Hawa ni cha mtoto. Alikuwa ana mnyama anaitwa Buraq. Sifa yake alikuwa ukubwa wake na urefu wake ni kati ya farasi na nyumbu, na alikuwa mweupe kweli kweli, na alikuwa na mbawa mbili. Kaitwa Buraq kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, alikuwa akienda kasi kama vile ukali na nguvu ya umeme, kiasi ambacho akinyanyua mguu wake mmoja ameshakata kilomita nyingi sana. Yaani upeo wa macho yake ndiyo mguu wake unaangukia. Kuanzia hapa Mtambani nyumba zote zingevunjwa mpaka Ikwiriri, mpaka Mtwara, pako wazi hivi, basi mguu wake mmoja ashafika Mtwara. Lakini pia kaitwa Buraq kwa sababu alikuwa na shaini sana, anang'aa sana na anameremeta sana. Huyo ndo aliyemchukua Mtume Muhammad kutoka msikiti wa Makka mpaka msikiti wa Palestine, Baitul Maqdis, na kutoka pale shekhe mpaka mbingu ya saba. Na kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutoka mbingu kwenda mbingu nyingine ni mwendo wa miaka 350. Afwan, ni mwendo wa miaka 500. Kutoka mbingu kwenda mbingu nyingine ni mwendo wa miaka 500. Akijitia kimbelembele mzungu akasema anaenda mbinguni, anaishia juu kwa juu. Kaburi lake ni huko kwa juu kwa juu, kwa sababu hakuna anayeweza kuishi miaka 500. Sasa mbingu ziko saba, kuanzia mbingu ya kwanza mpaka saba. Piga hesabu 500 mara saba. Takriban mnyama huyu alimpeleka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka mpaka Palestine, kutoka Palestine mpaka mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya saba, kwa mwendo wa kwenda tu miaka 3500, na akamrejesha kwa mwendo wa miaka 3500 takriban mwendo, sisemi kilomita jamani, sisemi kilomita jamani, ni mwendo wa miaka 7000 kwenda na kurudi. Hatumii petroli wala babake petroli wala dizeli wala mafuta maalum ya ndege. Ni huyo ni kipando maalumu cha Mtume Muhammad. Ndugu zangu, khutba yangu tangia Ijumaa iliyopita nilikuja na anwani ya khutba inayosema mambo manne ni katika furaha ya dunia. Kwa nini nimeamua kuja na khutba hii? Kwanza, alhamdulillah, siku zote kama dai na mlinganiaji wa Kiislamu ninapenda kuja na vichwa vya habari tofauti tofauti, tena vipya vipya. Kila ambacho nimekifahamu, nimekisoma na kimethibiti, huwa napenda kukiwasilisha kadri ya vile Allah atakavyonijalia. Lakini jambo la pili, nimekuja kufuta mawazo potofu ya baadhi ya Waislamu kwamba Uislamu unakukataza kuishi vizuri. Si kweli. Hadithi sahihi nimewasomea tangia Ijumaa iliyopita mpaka Ijumaa ya leo. Mtume wetu anasema mambo manne ni katika furaha ya dunia. Jambo la kwanza, kupata mke mwema. Jambo la pili, kupata jirani mwema.
Jambo la tatu, kupata nyumba, maskani, makaazi yenye wasaa. Na hajasema nyumba dhiki, na akasema atakayepewa nyumba dhiki, kiduchu, vyumba vidogo vidogo, ili mradi huyo hana furaha ya dunia. Jambo la nne akasema kipando kizuri. Namwomba Allah kwa utukufu wake, kwa rahma zake na baraka zake, kila Muislamu aliyokuwepo leo katika msikiti huu wa Mtambani ambaye hana mke mwema, ya Rab, ya Rahman, ya man ala al-arshi istawa, wajalie wake wema. Kila aliyekuwa humu ndani ambaye hana mume mwema, wapo wanawake kule nyuma, Allah awape waume walio wema. Kila Muislamu aliyokuwemo humu ndani katika msikiti huu wa Mtambani na wanaotutazama katika vyombo hivi, ya Rabbi wajalie wapate majirani wema. Kila aliyekuwepo ndani ya msikiti huu wa Mtambani na anayetutazama kupitia katika vyombo hivi, ya Rabbi wajalie nyumba tena zaidi ya moja, ya Rabbi, zenye kheri na baraka na zenye space kubwa kabisa. Kila aliyekuwepo ndani ya msikiti huu na ananitazama kupitia vyombo hivi, ya Rabbi wajalie vipando, si kipando, vipando tena vizuri kabisa, kama magari ya kisasa na sio vimeo. Na haya ndio maisha bora, na hivi ndivyo alivyotuambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina nas'aluka sa'adata ad-dunya. Allahumma innana nas'aluka as-sa'ada fi ad-dunya wal akhirah. Allahumma innana nas'aluka sa'adata ad-darain ya arhamar rahimin. ارزقنا أزواجا صالحين. اللهم وارزقنا مراكب ومساكن حسنة يا أرحم الراحمين. يسر لنا أمورنا، يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم أغننا عمن سواك، اللهم أغننا عمن سواك. اللهم أعط كلا منا مسألته، اللهم أعط كلا منا مسألته. حاجاتنا إليك كثيرة يا من لا يريد بيانا ولا تفسيرا، يا من يجيب العبد قبل سؤاله، أعطنا سؤلنا يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. نسألك السعادة في الدنيا وفي الآخرة. اللهم كما جمعتنا في هذا المسجد اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وصلى الله على سيدنا Muhammad وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.